Naitwa Emma Temba Mwangomango, ni mkuu wa idara ya masuala ya kitaaluma ambayo iko chini ya Directorate ya Undergraduate Programs hapa Chuo Kikuu Ardhi. Jukumu la idara yetu ni kushughulikia masuala yote ya kitaaluma kwa wanafunzi wa undergraduate, kuanzia wanapoingia, wanapochakatwa na mpaka wanapomaliza. Kwa maana kuingia, tunashughulika na admission ya wanafunzi wa undergraduate kuanzia mchakato wa application, kuprocess majina yao waliokuwa selected, wakati watakapochaguliwa, kipindi wanasoma registration, kwa maana ya usajili, mitihani, matokeo na vikao vinavyohusiana na masuala ya academics na mpaka graduation. Na baada ya graduation kuprocess vyeti, transcripts, taarifa za matokeo na masuala mengine yote yanayohusiana na academics.
Fursa za wanafunzi wanaodahiliwa katika Chuo Kikuu Ardhi ambazo wanaweza kuzipata ni kuweza kupata aina mbalimbali ya mikopo ambayo inaweza kuwasaidia kugharamia masomo yao. Fursa ya kwanza, kuna bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Hii ni fursa ambayo ni kubwa sana inayotolewa kwa wanafunzi ili waweze kujiunga na masomo katika Chuo Kikuu cha Ardhi, waweze kuendelea na masomo. Na fursa hii ili mwanafunzi aweze kupata huu mkopo ni lazima akidhi vigezo vifuatavyo: awe ni Mtanzania, awe ni mwanafunzi mwenye ufaulu mzuri katika masomo yake ya O level na A level.
Kwa majina ninaitwa Edita Dida Stem, natokea idara ya TEHAMA na ni afisa TEHAMA katika idara ya TEHAMA. Na katika idara yangu nahusika na masuala mbalimbali ya udahili. Jukumu la idara ya TEHAMA katika kuwasaidia wanafunzi kujiunga na Chuo Kikuu Ardhi ni kuwahakikisha wanafunzi wote wanaofanya udahili katika mfumo wa udahili wa Chuo Kikuu Ardhi wanaweza kufanya application kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mfano, mwanafunzi anahitaji nini kufanya application, na kwa mfano mwanafunzi ameingiza taarifa ambazo sio sahihi, tunamsaidia pia kurekebisha taarifa zake. Wakati mwingine mwanafunzi anakwama katika kufanya malipo, pia tunamsaidia aweze kufanya malipo vizuri, na tunamuonyesha ni wapi na wapi anaweza kwenda kulipa. Au wakati mwingine mwanafunzi amefanya malipo amesahau nywila kuingia katika mfumo wa udahili ili aweze kumalizia na kusubmit application yake, basi tunamsaidia kumkumbusha nywila yako ni ipi ili aweze kuingia kule. Wakati mwingine amesahau labda hata namba ya simu, basi tunamuelewesha namna gani aingie kwenye mfumo kurekebisha ile namba ya simu ili aweke namba sahihi, ili mwisho wa siku akichaguliwa pengine ili aweze kupata taarifa kupitia namba sahihi ya simu. Pia wanafunzi tunawasaidia pia katika kujua ni kozi zipi anaweza aka-apply kulingana na ufaulu wake. Kwa hiyo tunamsaidia kumpitisha katika zile kozi requirement na kumwambia wewe kwa ufaulu huu na kwa combination hii unaweza kuapply kozi hii, ili mwisho wa siku mwanafunzi asiwe ameapply tu bila kupata kozi anayohitaji au apply kulingana na kozi ambayo anaweza kuipata.
Naitwa Victor Mzare, mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu Ardhi, nasoma shahada ya kwanza ya Ardhi, Fedha na Uwekezaji, Bachelor of Science in Real Estate Finance and Investment, lakini pia ni waziri wa mikopo wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Ardhi ya Ruso. Mimi ni mnufaika wa mikopo na namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naishukuru serikali ya Tanzania kwa awamu zilizopita mpaka ya sasa iliyopo, kwa namna ambavyo ameendelea kutusaidia sisi wanafunzi ambao ni wanufaika wa mikopo kuweza kupata elimu yetu bila shida yoyote, bila changamoto yoyote, hususan ni ya kifedha. Lakini pia nipende tu kuwashauri waliomaliza kidato cha sita na wanatamani kujiunga na Chuo Kikuu Ardhi. Kwanza, Chuo Kikuu Ardhi ni chuo bora, kinatoa taaluma mbalimbali ambazo mtaani ni nzuri na zinasaidia taifa letu.
Tangazo la TCU limetoka. TCU wanatoa almanac, kalenda ya mchakato wa admission ya undergraduate. Kwa mwaka huu imeanza tarehe 15 Julai, dirisha la kwanza mpaka tarehe 10 mwezi wa 8. Kwa hiyo sasa hivi dirisha la kwanza la application linaendelea. Kwa hiyo kama sisi Chuo Kikuu Ardhi tulitoa pia tangazo kuwaalika wanafunzi wenye sifa za kuingia kwenye program zetu mbalimbali, na kwa mwaka huu tuna jumla ya program 24, na hilo tangazo lilitoka kwenye website ya chuo. Kwa hiyo kwenye website ya chuo kuna taarifa zote muhimu kuhusiana na program tunazotoa, sifa za kuingia na hatua za kufuata wakati wa kuomba kujiunga na Chuo Kikuu Ardhi. Kwa hiyo hilo ni mojawapo, njia mojawapo ya kupata wanafunzi. Njia nyingine tunazotumia Chuo Kikuu Ardhi ni kuwakaribisha wanafunzi wakiwa bado wanafunzi wa sekondari wakiwa bado mashuleni. Huwa wanakuja kutembelea hapa chuoni, wanaona shughuli mbalimbali zinazofanyika na wanafunzi wa hapa, kujifunza program zilizopo, sifa, na kwamba baadaye huko watakuwa na sifa gani ya labda kuajiriwa na vitu kama hivyo. Njia nyingine inayotumika kupata wanafunzi ni kutoa matangazo kwenye platform mbalimbali. Ukiacha website, tuna page ya Instagram. Hata pia wanafunzi wetu wa hapa wanapokwenda kwenye field wanakutana na wadau mbalimbali, wanakutana na waajiri, wanakutana na vijana ambao bado wako mashuleni au wamemaliza lakini hawaelewi vizuri kwamba aende chuo gani. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapokuwa field, huwa tuna in semester field work na wakati wa IT, industrial training. Kwa hiyo kule wakikutana na hao wadau wanatangaza chuo na program zetu, kwa hiyo huwa inasaidia wakati wa application.
Kuna fursa za udhamini wa masomo zinazotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Bodi ya Mikopo, na udhamini huo ni wa Samia Scholarship. Kwa sasa katika Chuo Kikuu cha Ardhi tunao wanafunzi 18 wanaofadhiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Samia Scholarship. Ni fursa ambayo ipo. Kwa hiyo wanafunzi wanaodahiliwa kwa mwaka huu watumie fursa hiyo na wao kuomba scholarship hizo. Pia kuna scholarship zinazotolewa na taasisi za benki katika Chuo Kikuu cha Ardhi. Kwa mfano, kwa sasa hivi hapa Ardhi University tunao wanafunzi 9 wanaofadhiliwa na NMB wenye NMB scholarship. Kwa hiyo nayo ni fursa ambayo ipo kwa wanafunzi wengine watakaodahiliwa katika Chuo Kikuu cha Ardhi kwa mwaka wa masomo 2025 2026. Pia kuna mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, non governmental organization. Mfano kuna shirika la Camfed linatoa udhamini kwa wanafunzi wa kike wenye ufaulu mzuri sana.
Na kwa sasa tunao wanafunzi watano wanaofadhiliwa na shirika la Camfed. Pia nayo hiyo ni fursa kwa Watanzania wote kuweza kuomba ili na wao wafaidike na hiyo scholarship, waweze kuendelea na masomo yao ya shahada ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Ardhi.
Kwa sasa hivi na washauri wanafunzi, kwanza tuna simu za support kwa ajili wanaweza wakapiga simu huko huko alipo, na pia kuna email ya support ambayo ipo kwenye tovuti yetu ya udahili. Kwa hiyo pale chini kuna namba za simu. Kwa hiyo kwa wanafunzi wale ambao wamepiga simu, labda simu wakati mwingine iko busy au hawajaweza kufikiwa, pia wanaweza wakatuma email iko pale, ambayo email yenyewe ni admission@arunet.ac.tz. Kwa hiyo wakituma kule basi wanajibiwa kwenye email. Kwa hiyo kwa wale ambao wanashindwa kufikiwa, kupatikana au kuhudumiwa kwa kupitia simu, basi wanakaribishwa watume email. Na vile vile hapa Chuo Kikuu Ardhi tuna ofisi special kwa ajili ya kusaidia hawa applicant ambao wana apply kutoka maeneo mbalimbali. Kama mtu yuko hapa hapa Dar au yuko karibu, basi anaweza kutufikia tukamsaidia udahili hapa hapa. Kwa hiyo tunafanya udahili hapa hapa chuoni na pia tunasaidia watu kwa njia ya simu. Hata kama wengine labda wakikwama huko, wanapiga simu au wanatuma email, wanatuma taarifa zao. Kwa mfano wanatuma kinachotakiwa labda ni email, uwe na email address ambayo inafikika, uwe na namba ya simu, ukitaja labda na umri wako na ukasema labda nashindwa kuapply. Kwa hiyo pengine ili kukurahisishia, basi sisi tunawasaidia na kuwapa username zao na password, basi wao walipo wanaendelea. Maanake kuna wanafunzi wengine wana apply kutokea mikoa mbalimbali, labda saa nyingine wanakwama network au nini, basi sisi tunawasaidia kufanya application tukiwa huko huko chuoni.
Lakini pia niseme kwamba kukoswa fedha au kuwa na changamoto ya fedha kwa sasa sio changamoto ambayo inaweza kufanya mwanafunzi ushindwe kupata elimu yako. Hapana, kwa sababu serikali tayari imeweka mazingira mazuri kupitia bodi ya mikopo ambayo ilianzishwa mwaka 2005 kuhakikisha kila mwanafunzi anapata pesa ambayo itamsaidia kufikia ndoto zake za kupata elimu. Kwa hiyo ni washauri wanafunzi ambao wanatamani kujiunga Chuo Kikuu Ardhi uweze kufanya application za mkopo ambao tayari dirisha limefunguliwa toka Julai 15 kwa bachi ya kwanza mpaka tarehe 30 Agosti ambapo itafungwa bachi ya kwanza. Kwa hiyo nitoe ushauri kwa wanafunzi ambao wanatamani kujiunga Chuo Kikuu Ardhi kuapply kwa sasa, kufuata vigezo ambavyo vimetolewa na bodi ya mikopo ili waweze kupata mkopo na kuendelea na masomo yao ya ngazi ya elimu ya juu.
Ya, changamoto hazikosekani kwa sababu kwanza application inafanyika kupitia mfumo. Yaani njia kuu ya kuleta maombi ni mfumo, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi wanashindwa kuelewa jinsi ya kuutumia tu mfumo, na wengine kwa sababu ule mfumo unakutaka applicant uingize taarifa zako we mwenyewe, na kuingiza taarifa zako ina maana uingize taarifa sahihi, kama ni majina, kama ni index number ya form 4, email address, namba ya simu, hizo ni taarifa zako binafsi. Kwa hiyo kuna baadhi wanafanyiwa na watu wengine kwa sababu moja au nyingine, unakuta labda mwingine hayuko kwenye mazingira ya kumwezesha kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa changamoto ya inayotokana na hilo, yule anayemuingizia taarifa pengine anakosea au anaingiza taarifa baadaye yule applicant mwenyewe hazifahamu kwamba aliingiziwa taarifa gani. Kwa hiyo unajikuta inapofika wakati yeye mwenyewe sasa anafuatilia, anakuwa anajaribu kuingia kwenye akaunti, kumbe anaingiza taarifa sizo zilizoingizwa. Kwa hiyo mojawapo ni hiyo. Nyingine ni anachagua program kabla hajasoma zile sifa za hiyo program. Kwa hiyo unajikuta anafanya wrong choice ya program wakati wa kuselect program. Matokeo yake huko ushindani unakuwa ni mkubwa, anashindwa kupata program ambayo pengine alitamani kuisoma.
Kupata wanafunzi huwa tunachakata kwa kupitia mfumo. Kwa Kwa hiyo kulingana na zile requirement, mfumo umewekwa kwamba kozi hii labda wanatakiwa kuapply kulingana na requirement. Na kwa mfano pia tunaangalia kozi ya kwanza umechagua ipi mpaka ya mwisho. Kwa hiyo kulingana na kozi ulioichagua, idadi inayotakiwa, mfano ume apply kozi A, labda Bachelor of Science in Architecture ndio imekuwa ya kwanza, alafu ya pili labda ukaweka Bachelor of Science in Accounting and Finance, ya tatu labda ukaweka Bachelor of Arts in Community Development Studies. Kinachotokea ni kwamba tunaanza mchakato kwa kuchagua ile kozi ya kwanza. Sasa kozi ya kwanza tukirun selection, tukikuta labda cut off ya idadi labda ni watu, let's say tunataka watu labda 100 wa architecture. Kwa hiyo tukichakata tukakuta labda wewe una qualification lakini kuna wenzako wana qualification zaidi ya zile. Ina maana wewe sasa hata kama una zile qualification vizuri na ulikuwa uchaguliwe, idadi ya applicant au idadi ya watu ambao tunawahitaji ikishafikia, basi wewe utaachwa. Lakini kwenye status ya mfumo ukiingia utaambiwa ni kwamba capacity, yani una qualification lakini tulikuwa tunahitaji watu kiasi kadhaa ambao wewe hukufikiwa. Kwa maana hiyo sasa tunakuchakata tena kwa ile kozi ya pili, na ukiqualify basi unakuwa selected. Kwa hiyo kuna kuaga mara nyingi na malalamiko, mimi nilitaka kozi fulani lakini nimepata hii, inakuwa mchakato ndio huu kwamba ile kozi ya kwanza labda competition ilikuwa kubwa, basi tunakuangalia kwenye kozi ya pili, ya tatu, au pengine saa nyingine unapata kabisa kozi ile ya nne kulingana na idadi ya watu walio apply ile kozi. Kwa hiyo mchakato ndo unakuwa hivyo.
Chuo Kikuu Ardhi kinapokea wanafunzi waliomaliza form 6 au diploma. Kwa hiyo program zetu zote hizo 24 zina hizo watu wanaingia kwa sifa hizo mbili, program sifa ya form 6 au diploma. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha sana wanafunzi wote waliomaliza form 6 ama diploma wenye sifa za kujiunga na Chuo Kikuu Ardhi. Muhimu asome zile sifa za kujiunga kwenye program, na uzuri ni kwamba program zetu zina ushindani sana. Baadhi ya program zetu zina ushindani sana. Kwa hiyo ukitaka labda ku apply architecture labda program, labda land management and valuation, uangalie sifa, uzisome, uzielewe na uangalie na ufaulu wako ili uweze kuona kama una fit. Otherwise unaweza kuchagua tu program nyingine yoyote ambayo kulingana na sifa zako. Program za Ardhi University kwa kweli ni program zenye kuwafundisha wanafunzi pamoja na nadharia, hasa vitendo. Yaani wakienda huko kwenye soko la ajira, sifa moja kubwa au feedback kubwa tunayoipata ni inatokana na haya mafunzo ya vitendo. Wanafunzi kuna program ya kwenda in semester fieldwork, kwenda IT, hata wakiwa hapa wakati wanaendelea wanafanya sana mazoezi ya vitendo. Kwa hiyo unakuta hata program inayofundishwa Ardhi University ikitokea inafundishwa na chuo kingine, waajiri kabisa wana opt kuchukua wanafunzi waliomaliza Ardhi University. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa elimu bora kabisa, mazingira mazuri ya kujifunza, walimu wapo na kila hitaji linalohitajika kwenye mafunzo inapatikana Ardhi University.